Hata hujamaliza 3 months umeanza kiburi. Akaniambia utapoteza kazi, siku moja nitakufuta. Mimi nayo na kiburi yangu nikamjibu aje? Nikamwambia unajua kazi yako naweza acha. Kama niliweza kupata hii kazi, si kazi nyingine naweza pata kwa haraka. Kiburi yangu nikangojewa nilipe pesa. It was one week nilipe pesa. Nikalipa my 8000 cash nikaweka kwa mfuko. Nikaenda kwa nyumba nikafunga simu. Next day sikushika simu, wakanipigia kama saa 8, uko wapi? Nikawajibu bwana, hiyo kazi mmenichosha kila saa kelele kelele kelele. So nili give up na hiyo kazi. Wacha nikwambie, after 3 months nikaanza kuzunguka kutafuta kazi. Nilitafuta kazi for more than 6 months. Nilitafuta kazi, sikupata kazi. Ninajaribu kuenda kwa mabeshte, mpaka beshte anakufungia mlango, anakuambia hapana, jana huyu jamaa amekula hapa tena leo kule, mpaka wewe mwenyewe una feel you are guilty. Ilifika kiwango fulani nikajifungia kwa nyumba. Nilijifungia kwa nyumba, hata jirani yangu akuja kunibishia simfungulii. Nimefunga kwa nyumba, nimelock na kifuli. Kwa sababu gani? Nimeaibika. Wale wengine walikuwa wananichocha huko, wacha hiyo kazi bwana, ni nini? Kazi iko huko nje. Nimetafuta, nimeenda kwa makampuni, nimeenda wapi, hakuna kazi. Kwanza unafika kwa kampuni nyingine, unaambiwa bwana, wewe ni mtoto na uko na ID, miaka inaridi 25 years, wewe ni mtoto, toka hapo. Kwanza unakwambia wewe unatafuta nini? Angalia watu wako na ndevu, wewe huna hata ndevu. What will you do? Mpaka nikaanza kuregret, ni kwa nini ningesikiza ule mtu, singewaringia wale wenzangu. Nili give up haraka kwa sababu hakuna mtu mwenye alinifungua macho, hakuna mtu mwenye aliniambia chochote. Kwa sababu gani? Ile kiburi ilinifanya nika give up haraka. Ile kiburi ilinifanya nikaacha kazi, maybe hata ningeongezewa mshahara niliacha. From that day I learned a lesson. I learned a lesson, a very big lesson. Usiache kazi kwa kiburi. Don't give up kwa sababu wewe huyo mdosi wako anakugombanisha. Usi give up kwa sababu unaambiwa kitu ya ukweli. Don't give up kwa sababu mtu mwingine anakuambia hiyo kanisa ukienda hakuna kenye utapata. Usi give up ukiambiwa ufanye jambo fulani, don't give up. Because I'm the true testimony. Niliona hata sasa hata bosi yangu akinitusi, wewe ni mbwa, wewe takataka, ni huwa nanyenyekea kwa sababu I learned a lesson. I learned a lesson. Unajua wewe kukuja hapa, mtu mwingine anasema sasa mvua imenyesha. Hiyo kanisa kila saa nikienda wanaitisha pesa, wanaitisha kitu fulani until you give up. Why do you give up? Wewe unajua Mungu maybe amepitia kwa kitu fulani. Anakupush. Sasa pia anakuja huko na sweetness yake anakuambia fanya hivi. Fanya hivi. Na hiyo kitu ulikuwa unajua ukifanya itakuwa mbaya. But unaingia into his trap. Baadaye unakuja kuregret. Siku hizi watu wengi huwa wana give up haraka. Kwa sababu hata sasa hivi maybe wenye umeajiriwa, kwa hiyo ofisi wenye umeajiriwa, how many people wanakuja kutafuta kazi? Wengi, lakini hawapati nafasi. Hakuna. Mimi nilitembea for 6 months until by that time kwa nyumba yangu, I remember nilikuwa natumia stove, sikuwa na gas. Stock yenye nilikuwa nimenunua iliisha within 2 months. Hakuna chochote, sina hata one bob. Kila siku nilikuwa natumia kila mtu please call me. Mtu anaona tu please call me, anajua anataka pesa. Ukiingia online ukiambia tu bwana bro, hebu nisave hapa na 10 bob. Wewe umaienda kununua sukuma ya 5 bob. Ukule ugali. Unaambia paka mwenye anauza na kuuliza aje, kuna kitu unaenda kuchanganya nayo? Wewe unamwambia niko na nyama nilinunua, naenda kufanya nini at least niongeze, nimetamani greens. Lakini kwa akili yako wewe mwenyewe unajua you don't have anything. Ilifika kiwango fulani nikatoka, nilikuwa nimeapa sitafanya kazi ya security. Nikatoka, sikuwa najua Yaya Center. Nilitoka, I was staying in Kangemi. Nilitoka Kangemi footing on the way to town. Kutoka town to Yaya Center. Nikaulizia kazi ya security. By the time niliulizia direction, nikaelekezwa, kwa sababu This is the reality. Nilimaliza one week sijatafuna kitu. Sijatafuna kitu kwa mdomo yangu. Nilikuwa tunakunywa maji yangu yenye ilikuwa imejaa kwa vibuyu. Daily, sitoki, sitembei. Ilifika mahali pale nikaanguka. Hiyo ndio nilikuwa najua siku ya kwanza ni kizunguzungu. Nilijikuta so kuamka kwangu niliona watu wananipanguza. Watu wananipanguza tu. Wananiambia, "Kijana, uko na shida? Uko na kifafa?" Nikasema hapana. But I had one courage. Ukiniuliza kitu, kama niko na njaa, nitakwambia niko na njaa. I told those people, mimi sijakula for one week. Sijaonja chochote for one week. Hao watu walinichangia 1700. Hiyo by that time sikuwa nakunywa chai ya maziwa. Nikamwambia sikunywi chai ya maziwa, akanipatia Fanta ya 2 liters ya plastic na chapati nne. Nikamwambia hao kwa sababu naenda kwa ofisi iko mahali pale. This is the true story. Ofisi iko mahali pale, nikaenda kuuliza kwa hiyo ofisi. Tena kiburi ikarudi. Kwa sababu gani? Niko na 1700 na niko na chapati nne na niko na Fanta 2 liters. Kiburi ikarudi. Yeah? Kiburi ilirudi. Nikaenda nikauliza, kitu ya kwanza nikauliza huko, mnalipa shilingi ngapi kwa hiyo kampuni? Nikaambiwa, kijana, kama hutaki kazi wacha. Mimi naenda kiburi yangu nikasema wacha niende nikanunua credit. Niliacha hiyo kazi. Nikasema kama sasa niko na pesa, si hii pesa nayapitia Kawangware, nikapitia Kongo, nikapanda gari ambao Kongo, nikaenda wapi? Kuna hapo Gatina kuna penye inauzwa duka ilikuwa hiyo time bei rahisi. Wacha sasa hii. Nikafanya shopping yangu, nikanunua ndoo moja ya nini? Ya mchele. Nikanunua mafuta taa lita 2. Nikaenda kwa nyumba na mafuta mboga lita 2. Nikaenda. Kiburi nimenifanya nime give up kwa hiyo kazi pia. Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuulizia mshahara. Manager aliniambia, "Wewe kijana, wewe umekuja hata hujakaa hujatusalimia unaulizia salary ya nini?" Nikaacha hiyo kazi. Nikakuja kaa kwa nyumba. Tena nikapigiwa simu Naivas hapa Westlands. Mimi nikauliza huyo mtu alinipigia simu ni shilingi ngapi? Akaniambia unaanza na 8K. Nikamwambia hapana, siwezi fanya 8K. Na pale nilikuwa kazi nilikuwa nimeacha nilikuwa nalipa 8K. Nikakataa. So I learned a lot. Usi give up kwa sababu ya peer pressure. Hapa nilikuwa majirani wangu, mabeshte wangu hapa walikuwa nalipa, wananiambia wanalipa 15. Sasa nikaona 15,000 ni pesa mingi sana. Beshte wangu mwenye alinileta huyo kwanza alirudi nyumbani. Kaona ai, nikamwambia bro, mimi sirudi. Ni lazima nijitume. So by that time nikaanza kuenda kanisani, sikuwa naenda. Nilikuwa nina fellowship Catholic. Nilikuwa naanza kila siku kanisani, kila siku kanisani. Na unajua kanisa, kwa kanisa nilikuwa napeleka sadaka shilingi ngapi? One bob. Ilikuwa kila siku nabeba one bob kwa sababu haikuwa inaangalia. Si unaenda tu na una drop. Na narudi. So mtu mmoja akaniambia kuja tuokoke. Nikamuuliza kuokoka ni nini? Kuokoka ni nini? Nikakataa. Nikakosana na huyo mtu. Until ile wakati jirani wangu mmoja akaniambia, "Pius, kuja nikupeleke kazi na hii kazi ni ya security. Na usiponyenyekea kwa hiyo kazi hautatoboa. Kuna training." Nikamuuliza training gani? Akaniambia training kumarch. Nikakumbuka in primary, in high school mimi ni scout. Hiyo kazi ni rahisi, ni rahisi. So hiyo ikanipatia morali kwenda huko. Nilinyenyekea kwa hiyo kazi nikapata, kwa sababu sasa nimelearn, nimefunguka akili. Nimefunguka akili kwa sababu kama nime give up kwa kazi mbili. Ya kwanza kiburi, nilipandishwa na 1000. Ya pili ni kwa sababu niko na 1700 na niko na chapati nne na Fanta 2 liters. Ikanifanya nikaacha kazi, sikuwa najua maybe nalipwa shilingi ngapi, nikaacha kazi. So brothers and sisters, don't give up. Don't give up kwa sababu maybe unagombanishwa na huyo boss. Usi give up kwa sababu kila siku unaamkanga 5 kuenda kazini. No, don't give up. The moment unakaa kwa hiyo kazi, zidi kuomba Mungu so that akufungulie njia. Wewe kukaa kwako hapo ukizidi kuomba Mungu, njia zako zitafunguka. Kila kitu itafunguka. Hata kama haitafunguka katika at that time, kuna wakati itafunguka tu. Kuna wakati itafunguka. Kwa sababu the moment you leave yourself to settle na pia unazidi kumwomba Mungu, kila njia zako zitafunguka. Sio jambo rahisi. Wewe unalipa pesa nzuri na unapatia kiburi. Nakuja tu na uongo na unaingia into my trap. So nilikuja nikafanikiwa kwa hiyo kazi.
Until nikiwa kwa hiyo kazi again nilikuja nika give up. For your own information, nilikuja nika give up. Nilipelekwa kulinda, I worked for 2 years. Nikapelekwa kulinda mahali ni kama ni wewe peke yako. Hakuna maji ya kukunywa, hakuna kila kitu. Ai, nikasema hapana. Sasa penye imefika inabidi nioe. Hapana. Nimekaa peke yangu. Nikaacha hiyo kazi. Nikapewa service yangu ya 2 years. Nikaacha, nikakuja nikarent nyumba. Nikarent nyumba nikakaa for a period until ile wakati nilikutana na my wife nikamuoa. Sasa nikaona sasa ni kama Mungu ameanza kufanya nini? Kufungua njia. Again, tukiwa hapa Pipeline nilikuwa nafanya industrial area. Siku moja bibi yangu akaenda church. I gave her a warning. I give her a warning. Nikamwambia ukienda usichelewe kwa sababu sitakaa njaa. Na niko na kila kitu, niko na mkono na nikajisahau mimi mwenyewe nilikuwa najipikia. Nikamwambia kwanza akikuja, nikamwambia hiyo kanisa ikaje? Alikuwa amekuja hapo. Hiyo kanisa ikaje? Akaniambia kanisa iko tu sawa, mahubiri iko sawa. Nikaacha. So another day akaenda, akakuja kuniambia si twende church. Nikamwambia hapana. Pombe sikunywi. Nini sikunywi? Ah, si niko tu sawa. Nikamuuliza tena next Sunday, nikamuuliza aje? Itatolewa sadaka. Sadaka wanaangalia ukitoa. Umeona? Those are the questions nilikuwa namuuliza. Akaniambia hapana, at least ukienda church inabidi at least kuwe na sadaka reasonable. Ai. Sasa nikaangalia mimi nikitoa 50 and above, hii pesa yote. Umeona? Kwa sababu roho side nyingine inataka uende, side nyingine kuna kitu nakwambia hapana, usiende. The third time nikamwambia twende. In fact that day nilienda na hiyo wiki mlikuwa na kesha. Nikaenda Sunday, maliza tukaenda. Kesha pia for my first time. Huko nyumbani ukijua kuna kesha, ujue kuna kutafuta wasichana, hauendi kuomba, unaenda kufanya vituko kwa sababu ni kesha. That is the main. I hope wengi wenu nyinyi pia mmeipitia. Huko nyumbani hiyo kesha nilikuwa najua. So nikakuja kwa kesha. Nikakuja hiyo siku vyombo zilikuwa sijui nini ilikuwa inasumbua station. Naona tu kitu inanituma tu. Ingia tu ufanye. From that day hapo nilikojua, hata nilimuuliza huko mnaomba aje. Sasa nikaangalia because nyumbani, remember nyumbani huko nilikuwa mama alikuwa anatuambia tuokoke. Nikamwambia mama pana, wewe enda, mimi siwezi omba for more than 5 minutes. Yani niombe more than 5 minutes kwa sababu mama anaweza omba hata 1 hour. Mpaka tunatoka kwa boma tunaenda kutembea kwanza kuja malize kuomba ndio fanye nini? Turudi. But all in all nilikuja nikasema kwamba ukiweka kiburi inakufanya ukate tamaa haraka. But nilikuja maybe ilikuwa ni Mungu kupitia, kwa sababu yeye pia kukuja hapa ni mtoto alipita kwake. True kwake, kwa huyo mtoto mimi pia nimefanya nini? Nimekuja. That's where nilikuja nikajua Job na Alan Shem, kwa sababu kuja hapa ilikuwa ni kutumia Stephanie, mtoto mdogo ndiye alikuja. Ikakuja tukakuja na nikaokoka. Sasa hivi ninasimama mahali hapa after all giving up. Sasa hivi ninaweza simama hapa, naweza ongea moja mbili tatu. Sio jambo rahisi. Giving up ni kitu kingine dangerous sana katika maisha yetu. Hata kwa ministry, wewe umekuja hapa, umehubiri, umesema, umetumia kitu kama 2 minutes, unaona pastor na amekukosoa kitu fulani, unaona you feel like giving up. Why? Kwa sababu unaona amekukosoa haujui. Lakini ungekaa usikize ya kwamba amekuambia kitu fulani, wewe mwenyewe enda kwa nyumba ukae, meditate, useme ya kwamba kama alinikosoa, let me rectify from my failures. Umeona? Wewe umekuja hapa umeambia ufanye fulani, beba viti, umekasirika, umeenda, umegive up, umeacha church. Haifai. Inafika mahali mpaka wewe mwenyewe unakaa unasema vile sasa watu wa social media wanasema kanisa hapana, kanisa za Nairobi siwezi enda. Kwa sababu gani? Umeenda kanisa fulani ulioshwa. Kanisa lingine umeoshwa. Mpaka unafika mahali una give up, umeachana na kanisa. Lakini ile wakati utagonjeka, unapitia katika changamoto fulani, unafeel sasa unakumbuka kweli kuna Mungu. Hapo ndo utakuja kuita kweli kuna Mungu.
Mimi hata kitu ingekuwa inanikosea, inanifanya napigia madhe. Naambia madhe bwana kitu fulani. But kitu yoyote sasa ikitokea, hata kama niko kazini, nipigie na bibi yangu simu. Kitu ya kwanza simwambii nakuja. Namwambia omba. Mimi mwenyewe hapa kwanza lazima niombe. Kwa sababu siwezi toka tu hivyo niruke nikimbie. Ninaweza toka hivyo nipatane na ajali. So maafa mingi, maybe changamoto, vitu zingine mingi zikafanya nini? The moment you know how to pray, the moment wewe mwenyewe ukijitambua kuna kitu Mungu anaweza fanya katika maisha yako, kila kitu inaweza kuwa sawa. You never give up in your life. Kwa hiyo ndoa yako yenye uko, unaweza kuja Bwana anafanya nini, anakuja na kuwekea makofi without anything. Wewe mwenyewe ujiulize ni kwa nini. Pale tumesema how will you tackle this so that you cannot give up. Learn from your failures. Kaa chini wewe mwenyewe ujue ni nini imesababisha. Lakini wewe umechapa kofi, wewe pia mdomo iko juu. Sasa ataendelea kutwanga. You will give up kwa hiyo ndoa yako. After some few days wewe mwenyewe utakuja kujiuliza kwamba nilikosea wapi. Mtu mwingine ameshachukua that space, anaona aligundua ni nini ilisababisha, kumbe ule mwanamke alikuwa anachapa kwa sababu ya hii na hii. So giving up sio kitu kizuri katika maisha. We need to pray. Hata kama unapitia changamoto gani kazini, hata kama ni kwako, hata kama kwa shughuli yote ambayo unafanya, don't give up. First tanguliza Mungu. The moment kumtanguliza Mungu, kila kitu inakuwa sawa. Wewe mwenyewe unajua nikifanya hivi Mungu atajibu kwa wakati wake. Hata kama hajakufanyisha, hajakuwezesha kutenda, hajatenda chochote katika that time, wewe unajua tu ninazidi. Don't give up. Unajua tu kuna wakati atatenda. Kuna wakati. Kuna wakati atatenda. Okay, I have here something. 5 things that will bring trials and victory in our life when we're dealing with giving up. Number 1, revelation of the love of God. You need a revelation of the love of God in your life. Nimesema 5 things that will bring trials and victory in our life. Nikasema you need a revelation of the love. You need a revelation of love of God in your life. 1 John chapter 3 verse 1. 1 John chapter 3 verse 1. Na mwenye amefika hapo?
First John chapter number 3 verse 1. First John 3 verse 1.
Verse 1, yeah.
Biblia inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
Yeah. Kitu cha kwanza inabidi wewe mwenyewe ujue anayepeana pendo kweli ni Mungu. Ni Mungu peke yake. Kuna watu wengine the moment ukishatambua tu it's only God who can give you a good love. Kila kitu inaweza kuwa sawa. So you can write this. People who are in love, they can do anything to God. When you have God's revelation of love, nothing can bring you down. Hakuna kenye inaweza kuleta chini. Nothing. Nothing can bring you down. Kwa sababu Mungu tayari anakupenda. Wewe mwenyewe ushajitambua. You have that revelation that Mungu ananipenda. Hakuna kinaweza kuleta chini. Nothing. Another, learn to rest in the love of Jesus. Learn to rest in the love of Jesus. Another one, when Satan wants to destroy you, He will isolate you and magnifies everything around you to appear it is good. Hapo nyuma nimesema ya kwamba Mungu, shetani ukienda kwa maombi yeye anaomba, anajua kwamba kwa sababu yeye pia alikuwa malaika, si ndio? So anatumia tricks. Kama anataka kukuharibu, anakuja tu. Anaweza kuja kama unapenda wanawake, anakuletea mrembo mzuri, anakulua. Kama unapenda wizi, anakuletea kitu fulani. Umeona? Ili uibe. Yaani anakufanya uone hiyo kitu ni kizuri kwa macho yako. Anakufanya kila kitu iko clear, iko sawa. So kama ni usherati, wewe mwenyewe unapigana hapa na usherati, unasema usherati sitaki, lakini shetani naye ni nani? Wewe utakuomba tu hivi, unasema hutaki usherati, ala nikwambie anakuletea demu mzuri. Mzuri mpaka wewe unasema hey, kumbe ndani ya huyo msichana anakuletea amejaa na usherati. The moment you fell into that trap, wewe kwisha. But wewe mwenyewe ukishajitambua, you have revelation of God's love in your life, kila kitu iko sawa. So kwa kila jambo, hata ukiomba Mungu sitaki usherati, pia unabidi uinsist ukemee, kwa sababu majaribu pia yako. Wewe unaweza kuwa umeinama, umepiga magoti, unaomba, unasikia mawazo fulani anakuja kwako, unasema ai, umesahau paka kila kitu. Kila kitu yenye ulikuwa unaomba. I remember in the morning there's a prayer item tulikuwa tunaomba hapa with Pastor Sila. Alisema ya kwamba ni lazima ukiomba Mungu at least akuonyeshe evidence. I remember, if I can remember that verse, it was Acts chapter 5 verse 6 to 7. If Sila, I'm not wrong. Yeah? No, yeah, it's like that. So kuna vitu zingine kwa maisha yako, wewe umekuja hapa kanisani, muda unarudi kwa nyumba, bwanaka anakuuliza ni nini? Unaenda church kufanya nini? Tangu ile January to December hakuna, mpaka inakufanya u give up. But the moment wewe mwenyewe ukishajitambua there's something. Umeona kuna evidence kwako Mungu amefanya nini? Amekutendea. Yeye kwa sababu hajui chochote kinakutendea, but wewe mwenyewe unafanya nini? Kenye inakukeep going to the church kila siku kwa sababu umeona mkono wake. Umeona? So tuchungane. Shetani anaweza fanya kila kitu. Hata kwa hiyo kazini anaweza kuleta matusi nzuri, unajua ukitusi boss, wewe umezoea na jokes na boss. Unaweza tusi tu boss kijokingly hiyo siku, kumbe boss ameamuka kivyake, wewe kazi kuishi. Umeona? Boss ana give up na wewe. Anakutoa. So shetani anaweza rembesha kitu ili akulure ukuje kwake. Another thing, when you know that, okay, another thing, power of the word. That is number 2. Power of the word. Romans chapter 15 verse 4. The power of the word. Romans chapter 15 verse 4.
Romans 15 verse 4, the Bible says, "For whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the scriptures might have hope."
Okay, thank you. Kuna nguvu katika neno. Kuna wengi hawaamini kuna nguvu katika neno. If I can quote a story from the Bible, the story of Paulo na Sila. I hope kila mtu hapa anajua Paulo na Sila walifanya nini. These people, they prayed to God to save them, but God saved them. Shetani alikuwa anajua atawaweza, lakini kupitia neno wakafanya nini? God saved them. Angalia Meshach, group ya Meshach vile walikuwa wametupwa katika tanuru la moto.
The power of the word ilifanya nini? They saved them. Ukiangalia Paul na Sila, the time they were almost giving up is the time God saved them. Umeona? Kwa sababu ilifika wakati wakasema kwamba tunataka ku give up. Lakini kumbe Mungu pia wao kuwa wanajua kumbe Mungu pia anafanya nini? Alikuwa kwanza anawaangalia hao watu wanaweza anza kufanya hivi. Umeona? Wanaweza imba maybe kwa dakika 5 wafanye nini? Waache. But waliimba, wakaimba ili Mungu akafanya nini? Akatenda. So the power of God, the power of the word. The word of God is the comforter and also the strengthener. The word of God can strengthen your life. The word of God can give you a lot of strength in whatever you're doing. Ukiwa kazini maybe unajua, hey, kazi leo sitafanya. But the moment you realize that kuna neno, the moment you realize kuna neno, unaweza pata a lot of strength in your life. So usichukue kwa mzaha the power of the word. You need to draw strength from the scriptures. Unajua kuna wengi wetu tunasoma Biblia tu kwa sababu kuna kusoma. Tunasoma Biblia kwa sababu ni Biblia. At least unajua ukiambia mtu wewe umesoma Biblia, mtu anaweza kusoma Biblia from Genesis to Revelation. Na ukimuuliza umesoma hatakwambia. Yeye amesoma kama storybook. But the moment unachukua a verse, a certain verse with a deep revelation on it, kila kitu inakuwa sawa. At least kuna zile verses zinatupatia encouragement. Unaona ukisoma hii verse inakuguide, inakutia nguvu, inakutia morali. Hata kama huku ulikuwa unaenda kwa kazi fulani ama kwa shughuli fulani, unajitia nguvu. And I think most of the people don't know how to draw strength from the scriptures. Wengi wetu hatujui. Number 3, engage in strategic prayers. Engage in strategic prayers. You should normalize yourself into prayers. At least we mwenyewe weka tu maombi. Iwe tu ni kama ni kawaida kwako. Weka tu kama kawaida. Vile huwezi kosa kukula, huwezi kosa kunywa maji, pia maombi ufanya nini? Get a time and pray. Hata ukiwa kazini, tenga time, pray. Kwa safari, kuna wengine hata unaenda safari unaingia tu kwa gari, hujui hiyo gari ilikuwa na vikosi gani. But take your time to pray. The moment you take your time to pray, Mungu atatenda kwa wakati wake. Mungu atakuonekania. Don't give Satan a room. Just pray. Usipatie shetani wakati. The moment you relax, ukisema ya kwamba leo siombi, shetani anapata utukufu. Anajua hapa leo nitaingilia. Atavuruga. Kama ni ndoa umezoea kila siku uombe, kosa siku moja. Atapata hapo utukufu. Atakuja ataingia avuruge until kati yenu mtu mmoja atafanya nini? Ata give up. Kama ni kazini ulikuwa umezoea kuomba kila siku as usual, siku yenye utakosa shetani anafanya, anafurahia, anajua today I'm free. Utapata utavurugwa kazini, utatusiwa, utafanya nini? Maybe utafanyisha kazi yenye hata huku umeplania. Ikiwa ni kwa safari, wewe umezoea kila siku unaamka asubuhi unaomba. Ile siku yenye utakosa utapata safari iko na vikosi mingi. Tangu ufike mahali penye unaenda utapata umepitia vitu mingi sana. Mpaka unakuja unaambia until maybe katika hiyo safari una give up, nasema acha nirudi. So don't give Satan a room. Just pray. Normalize praying. And I think God is able to use your joy. God is able to use your joy As a teacher to bring joy to your life. Mona, Mungu anaweza. Another thing, Job knew what to do no matter he was passing through. Tukiangalia story ya Job, bibi yake, unajua bibi yake aligive up mapema. Kwa sababu aliona sasa kama huyu Mungu mwenye unamwamini anakupitia katika haya yote. Umeona? Aka give up, yeye ndio mtu wa kwanza. But angesimama naye kwa maombi ange give up. But God alijua mwenyewe kwa sababu alikuwa anajua kuna Mungu. Alikuwa anafanya nini? Kama alikuwa anajua Mungu hii yote anapitia kuna jawabu lake. Haku give up. But bibi yake pia alikuwa na pressurize kila time, give up. Mulani huyu Mungu wako. Hakuwa anajua. But angekuwa na hiyo revelation ya kwamba kuna Mungu anayefanya kitu kwa sababu fulani. Hakuwa anajua. So Job aliinsist hawezi achana. Hawezi acha. Kama ni kuomba alikuwa anazidi. Kwa sababu alikuwa anajua kuna siku Mungu atamkomboa. Na baadaye Mungu akafanya nini? Akamkomboa. Okay, number 5, you need to accept prophetic messages. You need to accept prophetic messages. Hapa kwa prophecy ama kwa prophet ndio watu wengi huwa wanaangukia mahali pabaya. Wewe umefungulia TV umeona, huyu prophet amefanya nini? Akikuguza unafanya unaponya, akikuguza unapata kazi. Usikimbilie mahali yenye hujui kiini ya hiyo prophecy imetoka wapi. I remember when our dad was here, alikuwa anatuambia kwamba let's accept him as his prophet, as our prophet, si ndio? Wangapi wamekubali our dad bishop ni prophet wako katika maisha yako? Kwa sababu the moment you accept that anointing and you accept that he is your prophet, allow him to prophesy to you. Wewe umetoka hapo umeenda kufungulia TV, umesikia wamesema tuma pesa fulani, you send. Haujui hiyo prophecy ni ya nini? Kwa sababu siku hizi watu wengi wanakimbilia zile prophecy ya miracles haraka haraka. Unajua hata you can receive a prophecy na ushindwe kulinda hiyo prophecy. Umeona? You can receive that prophecy na ushindwe, unailindaje? But wewe na mimi ambayo tumekuja tumekaa mahali hapa, umefunzwa jinsi ya kuilinda, utashindwa? Hautashindwa. So every time you are in seasons of trials, you need a prophecy in your life. You need a prophecy in your life. You need a voice which speaks restoration in your life. And then another thing, prophetic can lift you to another level which you did not accept. Lift you. You need to have a faith to receive the prophecy, the prophetic words. Any prophecy without faith, you can't receive it. Hata sasa hivi ukiprophesy uambie Bwana utanunua Pastor Sila utanunua gari. Na una hiyo imani, you don't have that faith. Uta nini? Wewe unasema tu amen na inaisha. But kuna mtu pale alikuwa anatamani hiyo prophecy. The moment akipata hiyo prophetic word, anainuka. Umeona? Ana accept it because ako na imani. Lakini wewe mwenye hiyo prophecy imekulenga hata una imani. Anasema tu, hizi vitu za kawaida tu. Wameambia ule si mbona hajapata? Wamwambia mtu fulani mmoja hajapata. But the moment you have that faith, na hiyo wakati uta accept that prophecy, kila kitu itakuwa sawa. Another thing as I conclude, prophetic has rules. I'll just give two rules. Prophetic has rules. Number one, you need to have faith in God and the vessel in the use. You need to have faith in God and in the vessel in use. The vessel is you. And that vessel na ni huyo mtu amefanya nini? Analeta hiyo prophecy. Number two, honor to God and honor to the vessel. The moment you honor your God, you need also to honor the one who is carrying a prophecy.
The one who's carried the prophetic word in your life. So those are the prophetic rules. Usisahau, the moment you receive a prophecy, kitu cha kwanza inabidi ujiulize wewe, have you honored the vessel that carries that prophetic word? Hiyo ndio inabidi. Don't just run to receive the prophecy na wewe mwenyewe unamdharau, unamsengenya, unamfanya nini? That prophecy cannot work in your life. So brothers and sisters, don't give up in life. Don't give up in whatever you are doing. Don't give up. Just believe in God. There's a day, there's a time. Kila kitu itakuwa sawa. Tumanie tu Mungu. Mwamini tu Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. As I welcome the praise and worship, ningeomba sisi wote tusimame. I want to just go into prayer. Ambia tu Mungu akufungue akili, akufungue macho, akufungue mawazo yako. Ambia tu Mungu, I need a miracle. Ambia tu Mungu, kwa sababu sio jambo rahisi. Wengi wetu tumepotea. Wengi wetu tumesababishwa tuache zile vitu ambavyo zingekuwa ni za tufaa kwa sababu ya peer pressure. Wengi wetu hatujui, kutokujua imetutawala akili. Ambia tu Mungu, niondolee kiburi. Ambia tu Mungu akufungue macho so that you cannot give up in your life. So that chochote ambacho unashika, ambia tu Mungu, kaa ndani kwangu. So that kila siku ukimwomba atazidi kukufungua njia, atazidi kufungua mawazo yako, kwa sababu bila yeye hatuwezi. Watu wengi wame give up, wengi wameacha kuja kanisa.